Kundi la watu 100 wamekuja nchini kwa wiki 2 kwa ajili ya shughuli za utalii. Mwenyekiti wa Bodi ya Utalii Jaji Thomas Mihayo alisema watalii hao kutoka China wamekuja kutembelea vivutio na waweze kupeleka taarifa nchini kwao kwa ajili ya kutengeneza vipindi vya television ambavyo vitaonekana dunia nzima.
Ya mahususi kujionea vivutio vyetu na waweze kupeleka taarifa hizo zote za vivutio Uchina ili kuwaeleza Wachina jinsi tulivyobarikiwa na kuwa na vivutio vingi. Wachina wengi wawe waje kuja kuangalia vivutio vyetu. Kama unavyofahamu, katika wote waliokuja kuna watu wa aina mbalimbali. Kuna wale ambao wanaitwa celebrities, watu waliofanikiwa. Kuna Olympic champion, kuna mafilm actor, kuna wacheza sinema wazuri sana kule Uchina, na ile timu nzima yao wataenda kuyaona, watatembelea Tazara, wataenda Selous, wataenda Pemba, wataenda Lake Eyasi, Ziwa Eyasi, wataenda Serengeti na kurudi Dar es Salaam. Wako hapa mpaka tarehe 31 mwezi wa 5.
This group, TV group, it's a very, very big scale. It's more than 100 staff coming to Tanzania for the wilderness survival show. There are 7 Chinese celebrities will stay in Tanzania for 2 weeks. They will live by themselves. They will survive by themselves. They will find the water, find the food, and establish the shelters by themselves. And on this way, they will show the Tanzania beauties to the Chinese tourists. They will go to Selous, go to Pemba, the nice beach. They will go to Lake Eyasi. They will hunting with the Bushmen. They will go to Serengeti. They will take the paint balloon and see the sunrise on the savannah.
NicoMedia TZ TV, Dar es Salaam.